Tuanze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametujalia leo tumekuja salama, tumekuja na malengo ya kufuzu kwenye mchezo huu, na kiwango cha magoli ambayo tumekipata leo sisi kama wanayanga, kiwango cha magoli ambayo tumefunga leo kama wanayanga hatujaridhika nacho, na nitumie fursa hii kuwaomba radhi mashabiki, wanachama wa klabu yetu ya Young Africans wote kwa idadi ndogo ya magoli ambayo tumefunga leo. Sisi lengo letu kwenye mchezo huu tulishazungumza na katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Msigwa, na tukamuuliza mapema kwenye hamasa ya goli la mama, hatua hii shilingi ngapi huwa inatoka? Akatuambia ni milioni 5. Kwa hiyo tulitamani kuja kupata leo hata milioni 50 hapa, milioni 60, lakini kwa bahati mbaya tumeondoka na milioni 20. Kwa hiyo malengo ambayo tuko nayo kwenye mchezo wa nyumbani ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 24, tumekubaliana viongozi na wachezaji, mchezo huu ikiwezekana tukatafute kabisa na hela ya mshahara, hela ya mshahara wa mwezi wa 8 kupitia mchezo, kwa sababu mshahara wa mwezi wa 8 ataulipa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ataulipaje? Ni sisi kwenda kuweka magoli ya kutosha. Kwa hiyo niwaambie wanayanga wote, Jumamosi tarehe 24 Benjamin Mkapa ni siku ya Yanga kwenda kuchukua mshahara Ikulu.
Kwa hiyo unaahidi magoli madogo sana, atakuwa magoli mangapi?
Ndugu yangu yule nimekutana naye na nikamkumbusha kuhusu ahadi yake, lakini ametumia muda mwingi sana kutuomba radhi na ametuambia maisha ni magumu sana Burundi kwa mtu kuishi bila kazi. Ameniita pale, nilikuwa niko na rais wa Yanga, akatuambia jamani, kama mliweza kumsamehe Mwijaku, naombeni na mimi nisamehe, maisha ni magumu sana Burundi bila kazi. Kwa hiyo nawaomba mkatengue kauli yangu, na mimi naomba radhi, kweli Yanga inatisha. Tukamwambia maneno haya unaweza kuyatamka mbele ya watu? Akasema naweza kuyatamka popote pale. Kwa hiyo sisi tumempa kazi huyu bwana siku ya kesho azungumze kama alivyokuwa anazungumza kwa kutuomba radhi. Akiendelea na mdomo akaweka ahadi nyingine, maana yake Jumamosi tutakuja kufanya kitu kibaya sana. Kwa leo tumempa assignment yeye. Kesho nataka tusikie kauli yake kwamba ametuomba radhi kama mwenzake Mwijaku alivyoomba radhi. Asipoomba radhi, basi tutaendelea na utaratibu wetu.
Ally, mmekuwa na season nzuri ya 4-4, tukizingatia msimu uliopita ilikuwa mnapiga 5-5, lakini kwa sasa mmeanza na 4-4.
Season bado shekhe, season ndo imeanza, season bado kabisa. Yaani ndo tumeanza. Hapa ndo bismillah inaanza. Na nimekwambia leo matokeo haya hayajatufurahisha. Maana yake sisi sio hii level ya 4-4. Kuna kiwango tunakiseti Yanga. Double digits. Kama unaelewa vizuri kizungu utaelewa maana ya double digits kwenye mpira. Ndio tunakitafuta hiko. Leo tumepata 4 bado. Ili ziwe double digits, tunaamini Benjamin Mkapa tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi inshallah siku ya Jumamosi.
Clatous Chota Chama anafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi ya Young African. Kama uongozi ama kama watu ambao mko ndani ya idara ya Young African, mnajisikiaje?
Na hapo Chama hana raha. Hana furaha. Kafunga goli leo lakini hana furaha. Siku akija kufunga 8 peke yake ndio mtakuja kusema. Sisi tulijaza kikosi chenye wachezaji bora kwenye timu yetu. Bora kweli kweli, tukiamini kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi anaweza kuisaidia timu yetu. Clatous Chota Chama nilikuwa nafanya tathmini kwenye redio moja nikawaeleza namna gani mwalimu anaanza kumuingiza kwenye timu. Leo ameanza na ameweza kuperform vizuri. Sijaona vizuri ile goli la kwanza ni assist yake au sio yake. Sijaona vizuri ile goli la kwanza, lakini naamini amekuwa na mchango pia mzuri kwenye mechi ya leo, na kila anayepewa nafasi, hata Mzize ametokea bench kaja akaperform. Sisi tuna quality players wa kutosha, na msimu huu tulivyowaambia malengo yetu makubwa kama Young Africans ni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Malengo yetu hayo tunaanza kuwaonyesha kwa vitendo. Na siku ya Jumamosi nimetoka kuwaambia wenzenu, siku ya Jumamosi tayari shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetukabidhi rasmi mamlaka ya kufanya uzinduzi wa michuano hii hapa Tanzania.
Au mwingine ni kitaifa na
Kwa hiyo Jumamosi rasmi tushapata baraka zote, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony, yani ufunguzi wa Champions League. Kwa hiyo tumetumia muda mrefu pia kuzungumza na wenzetu wa Azam leo hapa kwamba kesho wasije wakatutia aibu. Maana yake wao baada ya kuandaa timu wameandaa slogan. Nimeona wameanza na slogan. Sasa niwaambie Azam Football Club, sisi kama kaka zao, na hili sio ombi, kesho tutakuja hapa kuwashangilia na wanatakiwa wafanye vizuri. Tukienda kwenye uzinduzi wiki ijayo, nchi izinduliwe Champions League kwa furaha. Kwa Kwa kesho pia tutakuja hapa kuwa support Azam Football Club. Coast vipi huko?
Bado saa 12.
Mwaka huu timu nyingi tunaziombea dua. Yaani Yanga tunashinda tunaanza kuombea dua wenzetu. Mwaka huu. Hapana, nisiwe mnafiki. Naombea dua Yanga, naombea dua Azam, naombea dua Coastal Union, naombea dua Zimamoto kule Zanzibar. Wengine watu wakishambuliwa na nyuki basi ni heri tu kwangu.
Hao wengine wameshusha teka la boli hilo.
Shana mambo yako hayo. Mimi naombea dua timu ambazo zinaeleweka zitafanya vizuri kwenye Champions League. Yanga namba 1, Azam Football Club, Coastal Union na kule Zanzibar. Zingine zilizobakia zikiingia, zikifungwa, ziking'atwa na nyuki watajua wenyewe, wala hawezi kupata dua. Sio dua zangu, dua za Yanga haziwezi kwenda huko.
Ali Rais Hersi kwenye interview yake na BBC alisema Dube anamtazamia kufunga mabao zaidi ya 20.
Yeah.
Na hii leo amefungua ukurasa kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Prince Dube unajua sio mkaanga chipsi. Sio kama Dube sio mkaanga chipsi. Dube ni mchezaji ambaye kwenye mechi kubwa, na tulivyowaambia tunakwenda kwenye Champions League tunataka wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao chansi yake ya kwanza kwenye mechi anaweza kubadilisha matokeo. Ndio Prince. Mfuatilieni vizuri kama amekuja Yanga. Chansi yake ya kwanza anayoipata lazima abadilishe matokeo. Sasa unapocheza mechi kama na Mamelodi, mechi na Al Ahly kwenye level ya nusu finali huko, unahitaji washambuliaji kama Dube ambao chansi ya kwanza ya mchezo anaweza kuiconvert kuwa goli. Kwa hiyo ni daraja kubwa ambalo tuliposema tumeongeza thamani kwenye Champions League tulimaanisha quality kama ya Prince Dube.
Mashabiki wanaulizia kuhusiana na Boka pamoja na Baleke.
Boka na Jean Otos Baleke, wachezaji hawa tulichelewa kupata ITC yao. Kwa mujibu wa kanuni za CAF watakosa mechi za hatua hii ya awali, kwa maana mechi hii ya kwanza na mechi ya pili ya marudiano ya Jumamosi, lakini mechi inayofuatia hatua ya pili nyingine ya awali watakuwepo wote inshallah. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hawa wachezaji wawili mechi inayofuatia ukiondoa Jumamosi ya CAF Champions League tutakuwa nao inshallah.
Hiyo ni kimataifa.